E bwana, kocha Fadlu Davids kutoka kwenye kujenga timu hadi kupeleka timu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikasema leo lazima tumtazame kiundani zaidi kocha huyu, kila ambacho amekifanya tangu amejiunga na timu ya Simba Sports Club Mnyama. Alitoka akiwa kama kocha msaidizi, lakini sasa ni kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club Mnyama Mnyamani. Pengine ana mengi ambayo ameyafanya mazuri ambayo yanaonekana machoni mwa mashabiki wa timu ya Simba, lakini pia hata kwa wadau mbalimbali wa soka, wachambuzi, watangazaji na wengineo ambao wanaona juhudi za mwalimu huyu wa timu ya Simba Sports Club Mnyama. Jina langu naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Uko salama kabisa bila shaka, na mimi moja kwa moja najiunga na mzee wa data ambaye najaribu angalau kwa siku nampata ili kuzungumza mawili matatu juu ya michezo na burudani. Twende sawa. Mzee wa data, uko salama kabisa?
Mimi niko vizuri bwana Chris, namshukuru aliyetuumba, niko vizuri.
Karibu dimbani.
Shukran, shukran jazila.
Na mzee wa data hapa natamani tumzungumzie kijana Mwafrika ambaye si mwingine ni kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club Mnyama.
Yeah.
Huyu ni Fadlu Davids.
Naam.
Kocha huyu natamani kufahamu small small details ambazo naitaga mwenyewe kwa faida yangu na watazamaji wangu pia.
Yeah. Yeah.
Naam. Tunafahamu ya kwamba alijiunga akipewa majukumu pia ya kujenga timu ya Simba Sports Club Mnyama.
Kabisa.
Nilikuwa natamani kufahamu utofauti wa kocha huyu Fadlu Davids na ukiangalia na msimu uliopita makocha ambao wamepita kwa timu ya Simba. Ukiangalia pia nataka nifahamu aina ya performance ya Simba, namna ambavyo wanafunga, namna ambavyo wanaruhusu magoli, lakini pia najua kwamba kocha huyu pia kaifikisha Simba fainali ya kombe la shirikisho tangu mara baada ya mwaka 1993 huko hadi hivi sasa. Achilia mbali huko, natamani kufahamu hata kwenye ligi kuu small small details zake zile, namna ambavyo kaiongoza Simba hadi hivi sasa.
Chris, swali lako pana sana. Sina hakika kama nitajibu nitakidhi mahitaji yako, lakini ni kwamba Fadlu Davids kulinganisha na Simba ya msimu uliopita, kikubwa zaidi tutakwenda uwanjani na matokeo walionayo.
Ndio.
Ama?
Naam, naam, naam.
Yes. Lakini kama ulivyosema na ukutaka kwenye michuano mingine, kwa sababu kombe la shirikisho la benki CRDB, mnyama Simba yuko finali, yuko nusu finali, anacheza dhidi ya Singida Black Stars, mshindi anakwenda finali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itategemea matokeo yake dhidi ya Singida Black Stars. Kombe la shirikisho Afrika finali kacheza dhidi ya RS Berkane, mara ya kwanza Simba kufika finali ya michuano ya kombe la shirikisho. Usichanganye hapa. Wewe unaohitaji ni michuano ya kombe la CAF. By then, maki hapa umegusia, ni vizuri kufafanua vizuri. Nyuma huko CAF alikuwa na michuano miwili, baadaye wakaongeza michuano mingine ya tatu. Michuano miwili ilikuwa ni kombe la washindi lililoanza mwaka 1975, alafu kulikuwa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michuano miwili. Klabu bingwa ndo kama ligi ya mabingwa, alafu kuna kombe la washindi lilikuwa la pili kwa uzito, kombe la washindi. Kufikia mwaka 92 ikaongeza michuano ya tatu inaitwa kombe la CAF, ambayo kwa uzito sasa baada ya ligi ya klabu bingwa, alafu unakuja kombe la washindi, alafu kwenye kombe la shirikisho. Sikumbuki by then wana qualify vipi, sijui ilikuwa michuano kombe la Nyerere na kama hivyo. Kwa hiyo ni michuano mizito ya Afrika, lakini mwaka 2003 CAF ika phase out michuano ya kombe la washindi, ika phase out michuano ya kombe la CAF iliyodumu kwa muda mfupi kutoka mwaka 92, maana kabla hapo haikuwepo, mpaka mwaka 2003 ikafa. Ile ya kombe la washindi ilianza mwaka 75 ilikuwepo wakati Simba wanashiriki kombe la CAF, wapo waliokuwa wanashiriki kombe la washindi kutoka nchi hii, umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo lilikuwa ni taji kombe la tatu kwa uzito mwaka 93. Lakini hili tunalozungumza ni la pili kwa uzito. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, ili naona kama zito zaidi kombe la shirikisho kuliko lile la CAF.
Okay. Ambalo lilifanyika lile.
Nadhani hapa maelezo yangu
Nimekuelewa vizuri kabisa.
na watazamaji wako nielewe vizuri. Lile la CAF na la washindi yalifutwa likawa introduced, hili linaitwa kombe la shirikisho. Ingawa CAF kirefu chake ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Sasa shirikisho la Kiswahili haifanani na vile lilivyokuwa linaitwa, kwa sababu katikati yake kombe lenye uzito ni Africa's Winners Cup, kombe la washindi ndio lilikuwa la pili kwa uzito. Sasa ina maana hili Simba wamefanya kwenye michuano ya kibabe zaidi, tena ina fedha na ushindani ni mkubwa zaidi. Ndio maana wanacheza fainali na bingwa wa Morocco msimu huu alitoa ubingwa mechi 5 kabla ligi haijakamilika. Kwa hiyo Fadlu Davids kwenye uzito hapa amefanya makubwa kiukweli. Tukienda kwenye uhalisia, watu sichukulie poa, ni mara ya kwanza Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho, kwa sababu kabla hapo lilikuwepo michuano ya kombe la washindi na kombe la CAF. Hapa Nadhani umenielewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Ila zote ni fainali, zina hadhi ya michuano ya CAF, kwa sababu hiyo pia ilikuwa ni michuano ya CAF. Sasa Fadlu Davids amefika huko. Umeniuliza kwenye ligi kuu. Ligi kuu hivi sasa Simba ni ya pili kwenye msimamo. Imecheza mechi 26, tunazungumzia dakika 2340. Ishafunga mabao 62. Imeruhusu mabao 11. Ina pointi ngapi? 69. Imezidiwa na mtani wake wa jadi Yanga anayeongoza akiwa na pointi ngapi? 73. Lakini Yanga amecheza mechi 27. Kwa lugha nyingine tofauti yao ni pointi 4, lakini Simba ina mechi moja kiporo, ambayo bila shaka wakicheza dhidi ya Singida Black Stars idadi ya mechi italingana ambayo ni 27, alafu itategemea Simba watashinda dhidi ya Singida. Wakishinda maana yake watakuwa na pointi 72, tofauti ya pointi baina yao itabaki pointi 1. Mlinganisho na msimu uliopita, Fadlu Davids na kikosi chake wako juu by far, yani wamewazidi mno Simba ya msimu uliopita. Yani Simba unaipima kwa Simba yenyewe. Ni kwa sababu gani? Kwanza ambayo inachangiwa pia na umakini wa management ya Simba katika kupata benchi la ufundi sahihi chini ya Fadlu Davids, lakini kumletea rasilimali watu wachezaji ambao wengi umri wao ni around miaka 25, walio prove, waliothibitisha ubora wao hapa nchini kwenye maeneo mbalimbali kama Ladack Chasambi aliyekuwa Mtibwa Sugar, lakini kuna Valentino Mashaka alikuwa Geita Gold akiwa miongoni mwa waliofanya vizuri sana kwenye ligi kuu iliyopita, ingawa timu yake haikufanya vizuri ya Geita Gold. Lakini wakitoa wachezaji kama Jashaua MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast, wakiwa na wachezaji kama Deborah Fernandez Mavambo aliyeng'ara katika ligi kuu ya Zambia, kina Valentino Ouma aliyeng'ara katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna Musa Pimpin Kamara aliyeng'ara katika timu yake ya taifa ya Guinea, lakini pia na klabu nadhani ilikuwa Horoya, na wachezaji wengine wengi kina Augustine Okejepha, unazungumzia Steven Desse Mukwala alikuwa katika klabu ya Asante Kotoko ya Ghana. Kwa ufupi, wachezaji wenye wasifu mkubwa. Leonel Ateba Mbida alikuwepo kwenye fainali za AFCON zilizopita tu kule Ivory Coast akiwa miongoni mwa wachezaji nyota wa timu ya taifa ya Cameroon, ingawa hakucheza, lakini kuitwa katika kikosi wachezaji 23 wa mwisho wa kwenda kwenye fainali za AFCON katika taifa kama la Cameroon lenye nyota wengi wanaocheza soka la kulipwa nje ya Afrika, huyo sio mchezaji wa kawaida, japokuwa tumeshamzoea, tunamuona, tunamchukulia poa. Umenielewa vizuri? Lakini Shemalon Fondo na wengineo wamefanya kutoka Cotton Sports. Simba imekuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu uwanjani, lakini lazima wapate kocha mzuri wa kuweza kuunganisha vipaji vyao watimize malengo. Kumbuka dirisha dogo alimleta Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji nyota katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa Fadlu Davids hapa ndo anapata maua yake, kwa sababu ni timu mpya, ni kama iliyoundwa upya, tunasema overhaul squad. Squad imekuwa imejirejuvenate, tunasema kama ni nyoka amejivua gamba, anakuwa na ngozi mpya laini inajitengeneza. Ndio maana pale anatumia neno kutengeneza kikosi, kwa sababu timu wachezaji zaidi ya nusu ni wapya, sio? Kocha mwenye mpya, kuna kitu anaita chemistry, kuelewana sasa. Kocha na wachezaji, wachezaji na wachezaji, position na position. Fabrice Luamba Ngoma ajue nikipiga mpira pale Mpanzu ana uwai, au nikipiga pale Kibu ana uwai. Kibu ili upate ubora wake, yani kocha Fadlu Davids ajue Kibu akinuna unafanyaje upate ubora wake, akifurahi je? Maana mtu akiwa overjoyed amefurahi sana, unaweza usipate ubora wake kwa sababu ya furaha yake. Sasa you have to strike the balance between furaha yake na huzuni yake ili upate kiwango kilicho bora. Haya yote ni majukumu ya kocha, benchi la ufundi, kucheza saikolojia za wachezaji, alafu wakati huo kuleta mifumo, wakati huo huo Simba wasikilizi chochote wanachotaka kwenye mbio za mataji yote wawe wanashiriki. Wanajua unatengeneza kikosi, wanajua wachezaji wapya, wanajua wewe mpya, lakini hawasikilizi chochote, wanataka kushinda, alafu kushinda, alafu kushinda tena. Umeshaona? Sasa katika mazingira kama haya, ukienda kwenye ligi kuu Tanzania bara, hapa ndo anapata ujiko Fadlu Davids mpaka sasa. Inategemea na malizaji, lakini so far so good, kwa sababu mechi 26 kuna pointi 69 kati ya pointi 78 ni performance ya zaidi ya asilimia 87. Tunazungumzia 87 plus huko, kwa sababu kuwa na pointi 69 kati ya pointi 78 zitokanazo na mechi 26, kwa sababu maximum points tutachukua 26 mara 3 ambayo ni 78. Nenda kwenye mabao. Msimu pointi hizi kwa mfano, msimu uliopita Simba baada ya ligi yote kukamilika mechi 30, Simba ilimaliza ina pointi ngapi? 69. Baada ya mechi 30. Simba hii imecheza mechi 26 na pointi ngapi? 69. Performance ya Simba msimu mzima kutokana na kupata pointi 69 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30 ilikuwa ni around asilimia 77 performance. Hivi sasa tunapozungumza, Simba performance yake nimekutajia zaidi ya asilimia 87 kwa sababu ya kuwa na pointi 69 kati ya pointi 78, ni around asilimia 88. Yes, around asilimia 88. Kwa hiyo hapa kwenye points peke yake inatosha, kwa sababu pointi ambazo Simba wanazo hivi sasa ni zile zile ambazo Simba msimu uliopita baada ya mechi 30 ndo alizifikia. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye pointi hapo excellent, kapita matarajio kufikia sasa. Lakini kwenye mabao ya kufunga, timu unaweza ukaipima kwenye uwezo wake wa kufunga. Inapokuwa offensive, inashambulia, inafungaje? Simba mechi 26, tunazungumzia dakika 2340 nilikwambia, imefunga mabao hapa tunapozungumza mabao 62. Ukiweka kwa wastani dakika 2340 gawanya kwa mabao 62 utapata kitu kinaitwa MPG, minutes per goals. Yani Simba inatumia dakika ngapi kwa wastani kufunga bao? Kwa sababu hii MPG, minutes per goals, ndio itatufanya tuwe na jeuri sasa ya kulinganisha na msimu uliopita. Hatuwezi tukalinganisha mabao msimu uliopita na msimu huu, wakati msimu uliopita walicheza mechi nyingi zaidi, mechi 30, dakika nyingi zaidi, dakika 2700, kwa sababu mechi 30, dakika 90 kila mechi ni dakika 2700. Kwa hiyo namna pekee ni kubadilisha kupeleka katika MPG, minutes per goals. Simba inatumia dakika ngapi kufunga msimu huu wastani bao moja, na msimu uliopita ilikuwa inatumiaje? Sasa msimu uliopita ilifunga mabao mangapi unajua? 59. 59 kwenye dakika 2700 zilizotokanazo na mechi 30. Ukigawanya utapata kwa wastani Simba ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 45 na sekunde 42 msimu uliopita. Lakini msimu huu mechi 26, narudia tena, ni dakika 2340 maana 26 mara 90. Imefunga mabao mangapi? 62. Chukua 2340 gawanya kwa idadi ya mabao uliofunga ambao ni 62, utapata MPG, minutes per goal. Dakika zinazotumiwa kwa wastani kufunga bao hapa tunapozungumza ni dakika 7 na sekunde 42. Unaona jinsi Simba ilivyo improve, kwa sababu kama inatumia muda mfupi kufunga bao, maanake Simba hii ndo ina washambuliaji wakali zaidi. Simba hii ndo ambayo kama timu inavyoshambulia inakuwa kali zaidi. Nadhani tumeelewana vizuri.
Kuelewa vizuri.
Lakini basi tuipime katika kuzuia. Msimu uliopita Simba ilikuwa chujio, inaruhusu mabao hiyo ambayo yenyewe kwa muda mrefu haijaruhusu mabao ya idadi ile ya msimu uliopita. Mechi 30 Simba iliruhusu mabao 25. Wastani ilikuwa si dakika 2700 mechi 30. 2700 gawanya kwa magoli 25. Utapata kwa wastani Simba ilikuwa inaruhusu bao kila baada ya dakika 108 kamba wastani. Sawa? Kwa timu nyingine ungeweza kuisifia, lakini sio timu ya hadhi na wasifu kama wa Simba ambayo kila msimu inafukuzia mataji. Msimu huu chini ya Fadlu Davids mechi ngapi? 26. Narudia tena, dakika 2340 imeruhusu mabao 11, ambao ukichukua dakika 2340 walizocheza gawanya kwa mabao 11, hivi sasa kwa wastani Simba inaruhusu bao kila baada dakika 212 na sekunde 42. Umenoti hapo? Ni kwamba Simba imeimarika zaidi katika kuzuia, kwa sababu kutoka kuruhusu bao kila baada ya dakika 108 sasa inaruhusu bao kila baada ya dakika 212 na sekunde 42. Kwa lugha nyingine, kwenye makaratasi hivi sasa Simba imebakiza mechi ngapi?
Mechi 4.
4, kwa sababu imecheza mechi 26. Mathalan, hizo mechi 4 ikicheza ni dakika ngapi? Dakika 90 90 mara 4, dakika 360. Kwa hiyo dakika 360 kama Simba inaendelea na mwenendo huu wa kuwa inaruhusu bao kila baada ya dakika 212 na sekunde 42, maana yake kwa mechi zilizobaki zote Simba haitarajiwi kuruhusu mabao zaidi ya mawili, maximum 2 goals, kwa sababu utapata hapo kwa dakika ilizobakiza 360 gawanya kwa wastani inavyoruhusu bao kila baada ya dakika 212 na sekunde 42, maana itaruhusu bao kwa bao 1.6, mabao hayana nukta. Ndio maana tunasema mabao mawili katika mechi 4 zilizobaki kwenye makaratasi. Najua unaelewa kwa nini nasema kwenye makaratasi.
Ndio.
Sitaki kuingia huko, lakini tuchukulie tu kwamba ni mechi 4. Kwa hiyo ina maana chukulia kwamba ndio imeruhusu hayo mawili kimahesabu, ukiongeza na mabao 11 yaliyoruhusu ni mabao 13 yatakuwa kwa mahesabu, lakini kwa sababu yaliyoruhusu tayari ni 11. Hizo zote ni assumptions. Inaweza ikafungwa mabao mengi zaidi, inaweza isifungwe bao lolote katika mechi zilizobaki. Kwa hiyo utaona kabisa Simba chini ya Fadlu Davids imeimarika pia katika kuzuia, imeimarika katika kushambulia. Kwa lugha nyingine imeimarika katika both ends, kwenye ncha zote, kwenye kushambulia, kwenye kuzuia. Haishangazi vile vile kumuona golikipa wake Musa Pimpin Kamara akiongoza kwa clean sheets, anazo takriban 16, sio? Lakini katika ushambuliaji, mchezaji anayeongoza kwa kupachika mabao hivi sasa katika ligi kuu Tanzania bara anatoka Simba, ambaye ni kiungo ushambuliaji kutokea kati katika mfumo baada ya golikipa ni 4-2-3-1, wale watatu katikati Jashaua ana mabao 15 na ana assist 7, kachangia mabao 22.
goals involvement katika ligi, yani ongoza kuhusika kwa mabao, bado ni wewe Jean Ahoua kwa mabao 22, kwa sababu kufunga 15, assist 7. Hata ukipekua pekua katika wale wachezaji wenye mabao mengi wengi, ukiondoa Jean Ahoua, anayefuatia hapo tunajua kuna Prince Dube, kuna Clement Mzize, Walid au mabao 13 13, lakini utamkuta tena nani unajua? Unakuta Leonel Ateba Mbida ana mabao 12 assist 3. Ukienda kidogo unamkuta Steven Desse Mukwala ana mabao 11 assist 3. Umeshaona? Kwa hiyo wana mwenendo mzuri katika kufunga, wana mwenendo mzuri katika kuzuia. Nadhani utofauti uliouliza kwenye makaratasi, kwenye hesabu, kwenye msimamo wa ligi, kwenye mabao aliyofunga, mabao ruhusu, naweza kusema kwamba hii ni eneo mojawapo la utofauti, kwa sababu sidhani kama utofauti unauliza ni juu ya Pambakali, kwa sababu Fadlu Davids huwa ni kama mwanamitindo, kila mechi ana mtoko wake. Excellent. Na nyinyi vijana mnafurahi. Sasa utofauti huu sidhani ndio unauliza.
Mpimo tofauti wa kazini.
Okay. Basi nadhani nilieleza natosha. Ama kuna lingine?
Hakuna lingine, kushukuru sana.
Shukrani jazilan.
Shukrani.
Kwa kadri ulivyoniuliza, nadhani hiyo ndio utofauti wa Simba hii ya Fadlu Davids na Simba ya msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Yes.
Naam, lakini pia kwa namna ambavyo umemuelezea, namuona ni mkatili sana kwenye kufunga.
Yeah. Yeah.
Licha ya ukatili wake kwenye kufunga, kwa kufunga wenzake, ila yeye sasa ni mgumu sana kwenye kushambuliwa, ni mgumu sana kwenye kuruhusu magoli.
Yeah.
Yaani ana defend sana.
Yeah.
Hataki kuconcede magoli kwenye timu yake.
Yeah.
Nataka kufahamu siri ya hii ni nini? Ukatili wake upo wapi hapa?
Nimekuelewa, unamaanisha unyama wa Fadlu Davids na kikosi chake. Maana huo ni unyama, unafunga, wewe kufunga hutaki ufungwe. Hiyo ni roho mbaya. Roho mbaya hii ambayo nazungumza kiutani, tusimaanishe roho mbaya ya nje ya uwanja. Uwezo ukawa wewe na mwema katika kuruhusu mabao kwa wapinzani, huo utakuwa sio mpango kazi wa timu. Lakini uwezo ukawa na huruma kutofunga kwa wapinzani. Simba hawana huruma kwa wapinzani katika kufunga, lakini Simba wakatili katika kuzuia. Kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukiangalia vizuri, ingawa wamecheza mechi 26, kwenye kufunga mabao Simba ni ya pili. Yanga wana mabao 71, Simba wana mabao 62. Ndio timu ya pili katika kufunga mabao mengi, ingawa imecheza mechi pungufu moja kulinganisha na Yanga. Lakini Simba kwenye ukuta ndio timu ya pili kwa ukuta imara zaidi. Baada ya Yanga ambayo imeruhusu mabao 10, Simba wameruhusu mabao 11. Ni kwa namna gani anafanikiwa? Ni kwa sababu mojawapo ya sababu kubwa ni kwamba kwanza, baada ya kutrain kule Misri katika pre-seasons mwanzoni wa msimu, bila shaka yale maarifa yake yanaendelea kuwa instilled, yanaingia, yanakuwa inculcated kwenye vichwa vya wachezaji wake, kiasi ya kwamba kumekuwa sasa na maelewano, shape, muundo wa timu katika kucheza mara nyingi ni baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Fadlu Davids hivi karibuni ni kana kwamba ameshapata first 11 yake. Wengine wanapata nafasi ya kucheza, lakini mhimili wa timu ameshaupata, ambayo hii nayo ni miongoni mwa sababu. Utamkuta golikipa Musa Pimpin Kamara, kama hakuna sababu nyinginezo, wewe hata ukiamshwa usingizi unajua kipa wa Simba Kamara. Namba 2 Shomari Kapombe, kama yuko fiti, haumwi, Kapombe anaanza pale, sio? Namba 3 hata ukisinzia ukitaka, namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala nahodha, vinginevyo Valentin Nouma, lakini mwenye namba yake Mohamed Hussein Tshabalala. Katikati hapa kidogo hivi karibuni kuna mtu anaitwa Chamou Karaboue ameenda kutikisa kidogo, kwa sababu ilikuwa Che Malone Fondoh na Abdurazak Hamza. Baada ingia toka za Abdurazak Hamza na Che Malone Fondoh kwa majeraha, kwa sababu ni binadamu, Chamou Karaboue ameingia na amekliki vizuri kiasi ya kwamba anampangia yoyote katika wawili wakati, kwa sababu Chamou Karaboue ameonyesha kiwango bora, Che Malone Fondoh hakuna swali, lakini Abdurazak Hamza vivyo hivyo. Lakini mbele linchpin, kwenye uimara wake pale kati, mhimili wake ni wachezaji wawili, Fabrice Luamba Ngoma na Yusuf Kagoma. Nje kuna kina Augustine Okejepha, kuna Mzamiru Yasini na wengineo, lakini mara nyingi hawa ndio huanza nao, sio? Lakini katika viungo watatu washambuliaji katikati ya Shaua upande mmoja Kibu Dennis Prosper, upande mmoja Elie Mpanzu Kibisawala aliyeingia katika wakati wa usajili wa dirisha dogo. Hapo kabla kulikuwa na Edwin Charles Balua, lakini pia wanaopata nafasi kina Ladack Chasambi, wote wazuri. Lakini tunapozungumzia kikosi cha kwanza mara nyingi huanza namna hii. Mshambuliaji kinara huwa ni Leonel Ateba Mbida, lakini hivi karibuni amekuwa akipishana pishana nani na Steven Desse Mukwala. Inategemea nani kamuonyesha kitu kocha kwenye mazoezi ya mwisho kabla ya kumpanga. Imekuwa ngumu sasa kukadiria nani anaanza kati ya Ateba na Mukwala, lakini wote wamekuwa wakimpa matokeo mazuri. Ndio maana Mukwala ana mabao 11 assist 3, Ateba ana mabao 12 assist 3. Ateba ana mabao mengi ya penalti.
Mukwala hapigi penalti. Umeshaona? Kwa hiyo ile tofauti ya mchango wa mabao 14 kwa mchango wa mabao 15, Ateba ana advantage kwamba amepiga penalti nyingi. Nadhani amefunga mabao 6 ya penalti, sio? Sasa hii yote ni kocha, manake hii nayo ni siri mojawapo. Lakini siri kubwa nyingine ni aina ya uchezaji wake. Kwanza, mchoyo wa mpira. Fadlu Davids cheza yake yeye mchoyo mno na vijana wake, kwamba mpira wanao wao tu, yani wako tayari. Kwa mfano wakauzungusha kutoka kwa Kamara, ikienda kwa Kapombe, ikienda kwa Ngoma, alafu ikarudi nyuma tena kwa Shabalala, alafu akarudisha kati kwa Che Malone Fondoh. Halafu ukizubaa ukija ovyo ovyo, sasa ndio inapigwa ndefu, inamtafuta Mukwala au Ateba au anatafutwa Elie Mpanzu Kibisawala, awakimbize waingie kati, au Kibu Dennis Prosper. Ngoma hali kadhalika, kazi yao ku cool tempo ya mchezo pale inapobidi. Akifunga bao moja, wakati mwingine anacheza objective football, mchezo wa malengo, kwamba avune point 3. Anaweza kukufunga mechi ikiwa ngumu, basi hiyo imeisha khalas, kwa sababu anabaki nyuma, anaurotate mpira, ball circulation ile inapigwa huku inarudi huku, kushoto kulia, nyuma, yeye anaruhusu hizo pasi. Lengo lake ni nini? Kwanza we uchoke, kwa sababu mnakimbiza kivuli. Unajua katika mpira kama wewe mpira upati, unaenda kushoto, umerudishwa kulia, umerudishwa nyuma, umeenda huku, umeenda huku. Kuna wakati utalazimika kufanya makosa ambayo yeye anayatumia kuweza kufunga bao lingine kama amekutangulia. Hiyo nayo ni njia mojawapo. Matokeo yake wewe muda mwingi wa mechi hupati mpira. Kwa hiyo wakati anamiliki mpira, Simba inanufaika na mambo mawili, Simba ya Fadlu. Moja, kuwa wewe upate mpira kuja kuleta madhara, la kwanza hilo. Pili, kumiliki kwa mpira wewe unakuwa suffocated, unachoka, unatenza fursa wao wapate mianya ya kukufunga. Na hilo linatokana na ukweli kwamba cheza yao muda mwingi kwa wastani wanacheza juu ya mstari wakati wa uwanja. Yaani muda mwingi mpira huo unachezwa kwako, usoni mwako, sio kwao. Ikiwa kwao ni kwa ajili ya kimkakati, kwa mfano wanaongoza 2-1 dakika 80 plus, hapo unaweza kukuta mpira unachezwa huko kwa sababu tu ya kuhakikisha wanabaki na pointi zao tatu. Wakutamanishe uje ufanye pressing, wachezaji wako waje kwa Kamara. Kamara mzuri kwa kucheza mpira kwa miguu, ukuta wao watu wanne unadanganya. Kiuhalisia wakati mwingine wanakuwa wachezaji watano, kwa sababu Kamara ni miongoni mwa wachezaji wazuri wa makipa wazuri wa kucheza kwa mguu. Kwa hiyo yeye ni spare man, anakuwa beki wa tano. Kwa hiyo pale tunaposema 4 2 3 1, kuna baadhi ya nyakati inakuwa 5, yani 0 anakuwa yuko golini, anakuwa mbele ya mstari wa 18 kwa mbele, kwa hiyo anakuwa ni mchezaji wa ndani wa tano, alafu anakuwa na wachezaji wengine. Kwa hiyo wakati mwingine mkishambulia kwa kushtukiza, mmeipora mpira kwenye eneo lenu, mkapiga ndefu, mpige counter, mnaweza mkakutana na Kamara akafanya clearances. Kwa mfano katika mechi dhidi ya RS Berkane, japo swali lako alikuhusiana na michuano ya CAF, ni mechi ambayo Musa Pimpin Kamara licha ya kucheza saves za hatari, save 5 katika mechi ambayo alipigiwa mashuti ya kulenga lango 6, alifanya clearances 3. Yani alitoka kwenye eneo lake kama kipa akawa mchezaji wa ndani akacheza mipira mitatu ambayo asingefanya hivyo ilikuwa anatengeneza mazingira ya 1v1, yani mshambuliaji wa timu pinzani ambao ni RS Berkane dhidi yake. Nazungumzia kina Osama Lamlioui, nazungumzia kina Mehri, Yusuf Mehri kuja kumkabili yeye kwa sababu ukuta wake hapa. Nazungumzia Chamou Karaboue, nazungumzia Che Malone Fondoh, kina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala, viungo wake kina Fabrice Luamba Ngoma, kina Yusuf Kagoma washaachwa. Alikuwa anabaki yeye mara tatu amecheza mipira namna hiyo. Kwa hiyo naye anaongeza uimara. Maelezo yangu yote yanajaribu kujibu lile siri ya hiki anachokifanya. Matokeo yake, kitendo cha yeye anakuwa na mpira muda mwingi zaidi, kitendo cha yeye kukunyima wewe fursa ya kuja kufunga kwa sababu mpira anao muda mwingi zaidi, kitendo cha yeye kukulazimisha ufanye makosa hata kuelekea mwishoni mwa mechi. Simba imefunga mabao kuelekea mwishoni mwa mechi ile za jioni, anazosema Pascal Kabombe, mabao kadhaa ambayo wakati mwingine wapinzani wanazuia sana kutokea nyuma, lakini kwa kuwalazimisha kucheza mipira, kupress, kushinikiza, wanapata nafasi. Matokeo yake anapata matokeo mazuri. Lakini pia kuna individual brilliances. Anao wachezaji ambao mfumo wa timu unaweza kuwa umefeli, halafu wao wakalazimisha kivyao. Mmoja Mpanzu yupo, Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi anaweza kufanya hivi, Jasha huwa kupitia mipira ya kutenga anafanya hivi. Msingi mwingine wa mwisho unachomsaidia ni kwamba katika baadhi ya mechi, sio zote, katika baadhi ya mechi mabeki wake wote wa pembeni wanapanda juu, tena wana underlap, sio kupanda kuongeza mapana ya uwanja apige cross, hapana. Nao wanaingia ndani kama supportive striker, kama washambuliaji wasaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Wakati mwingine wao ndo wanakuwa washambuliaji kinara, na mchezo huu anaofanya sana Shomari Kapombe. Ndio maana katika Ligi Kuu Tanzania Bara miongoni mwa wachezaji waliosababisha Simba kupata mabao mengi ni pamoja na Kapombe.
Yeye mwenyewe ashafunga mabao 3, yeye mwenyewe ashasababisha penalty 5, ashasababisha penalty 5, lakini ashatoa assist 3. Umeshaona? Kapombe ambaye ni beki mbili. Hii nayo ni sababu nyingine, kwa sababu ana mabeki wa pembeni ambao ni energetic, wana nishati, wakienda juu wanaingia ndani ili kutoa fursa kwa mawinga wao wanaoingia ndani, wanaongeza idadi ya watu wengi katika kushambulia na hivyo kujiongezea fursa za kufunga. Yapo mengi, nimejaribu kuokota baadhi, bila shaka yanaeleweka. Ama Shukran jazilan.
Ya, ameeleweka kabisa.
Basi mimi naaga mwenyewe leo.
Shukrani sana.
Kwa heri.
Asante. Bwana, ambavyo ukatili wa Fadlu Davids, kocha ambaye alikuja kuijenga Simba Sports Club mnyama na amekuja kwa mafanikio makubwa kweli kweli. Nikutakia wakati mwema. Bye bye.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.